Siku hizi za Ashura twazitaja kila mara, kwa kubwa mno hasara maadui walotia.
Tunakutana mara nyingine tena katika makumbusho ya shahada ya Aba Abdullah al-Hussein alayhi salam, leo ikiwa ni siku ya 7 katika mwezi wa Muharram, na tunakaribia ukumbusho wa siku ya Ashura, siku ya Malhama al-Ilahiyya, siku ya kupambanuliwa haq na kusimama haq dhidi ya batil, siku ya shahada aliyoahidiwa al-Imam al-Hussein alayhi salam. Lengo la hivi vikao ni kutulea. Lengo ya hivi vikao ni kuamsha dhamir. Natija ya hivi vikao ni kuleta marekebisho, mabadiliko. Lengo na natija ya hivi vikao ni kupatikana mwangaza katika maisha yetu na tupate ibar na durus na mafunzo kutokana na tukio hili kubwa la kipekee. Leo nataka nizungumze biidhnillahi taala kuhusu arkan, nguzo muhimu zilizofanya thaura ya al-Imam al-Hussein alayhi salam kufaulu. Kwani ingawa Imam Hussein alayhi salam aliuawa na kichwa chake kikakatwa na akapoteza ashab na dhuriya, na wakachukuliwa wanawake watukufu na watoto kuwa ni mateka, wakazungushwa katika miji. Pamoja na yote hayo yaliyofanywa, mshindi wa hakika alikuwa ni al-Imam al-Hussein salawatullahi wasalamuhu alayhi. Na ushahidi wa kutosha wa ushindi wa al-Imam al-Hussein alayhi salam ni leo sisi katika karne hii, katika zama hii, katika mji kama huu na katika miji yote ya ulimwengu kuhuishwa dhikra ya al-Imam al-Hussein alayhi salam. Leo katika dunia nzima, katika kara zote za dunia, hakuna mahala ambapo kwamba hakuna ukumbusho na dhikra ya Aba Abdullah al-Hussein alayhi salam. Mbinu zimefanywa nyingi, juhudi zimefanywa nyingi kuua dhikra ya al-Imam al-Hussein alayhi salam, kuua Ashura, lakini kila siku yaongezeka. Angalia Ulaya mpaka China, Japan, Afrika, karibu katika nchi zote utaona bendera ya al-Imam al-Hussein alayhi salam ikinyanyuliwa na watu wanaoendelea kuitika labbaika ya Hussein, idadi hiyo inaongezeka. Hiyo yote ni alama, ni ushahidi wa kutosha ya ushindi wa al-Imam al-Hussein alayhi salam. Lakini ni nini ambacho kwamba kilipelekea kupatikana huu ushindi baada ya kuuliwa al-Imam al-Hussein alayhi salam? Ni mambo kadha. Moja ya vitu ambavyo kwamba ni muhimu sana na ndiyo malezi ambayo kwamba alitaka kutuletea al-Imam al-Hussein alayhi salam, na ndiyo ambayo kwamba ilifanya kupatikane kikundi kidogo cha kusimama na Al-Imam Al-Hussein alayhi salam, pamoja na kuwa na uhakika wa wao kuuliwa, ilikuwa ni basira, ni kufahamu, ni yaqin iliyokuwa inaishi katika nyoyo zao. Hakukuwepo na shaka na wasiwasi katika nyoyo za wale ambao kwamba walimwandama al-Imam al-Hussein alayhi salam. Na tuchukue mifano kadha tokea mwanzo wa safari ya Imam Hussein alayhi salam, uone namna gani inavyojitokeza hii yaqin na kuwa ndiye yenye kufanya kazi. Njiani wakienda, mara al-Imam al-Hussein alayhi salam akachukuliwa na usingizi akiwa kwa farasi yake, akishtuka akawa yuanena inna lillah wa inna ilayhi raji'un, Allahu akbar. Kando yake alikuwa ni kijana yake Ali al-Akbar salawatullahi wasalamu alayhi. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala Ali. al-Akbar akaona hii taabir ya babake, haya maneno ya babake yanaashiria kitu, na akawa anafahamu lazima kuwepo na jambo ambalo kwamba limemfanya yeye kusema inna lillahi wa inna ilaihi raji'un na kutoa takbira kwa sauti hiyo na kwa namna hiyo. Akamuuliza babake kuna nini? Anamwambia, huku tukienda ninamsikia mwenye kuniletea huu ujumbe kwamba alqaumu yasirun walmanaya tasiru khalfahum, watu waenda na mauti yawafuata. Nikafahamu kwamba hii ni habari ya kifo chetu, tunaelezwa kwamba tunaelekea kwa mauti. Ali al-Akbar katika unfuani umre, katika ujana wake na uzuri wake, ambaye kwamba ataona mustakbal mkubwa katika maisha yake, kama ambavyo kwamba vijana watakavyoona, wanavyojiona wakiwa mabarobaro na nguvu. Ali al-Akbar hakuingiwa na wasiwasi, hakuanza kutetemeka na kuuliza itakuwaje, tufanyeje, tukimbilie wapi? Ali al-Akbar suali ambalo kwamba alimuuliza babake ni hili: awalasna ala alhaq, je, sisi hatuko katika haq? Suali ambalo kwamba analiuliza al-Imam Hussein alayhi salam ni nini muhimu kwake Ali al-Akbar? Ni kuwa je, wao katika haq ama wao katika batil? Imam Hussein alayhi salam anamjibu kwa kumwambia bala walladhi nafsi biyadihi, bila shak na apa kwa yule ambaye kwamba nafsi yangu iko mikononi mwake, kuwa tuko katika haq. Ali al-Akbar anajibu kwa kusema nini? Idhan wallahi la nubali, kwa hivyo na hapo kwa Mwenyezi Mungu hatujali, awaqa'na ala al-maut au waqa'a al-maut alaina, itakuwa sisi ni wenye kusababisha maut kwa baadhi ya watu au mauti itatuangukia sisi, tutakuwa ni wenye kufa. Hatuna wasiwasi, safari itaendelea, tutakamilisha njia yetu na tutafika pale ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka. Huu ndio ulikuwa msimamo wa Ali al-Akbar, unatuelezea yaqin, na hii inatuelezea dauri ya aqida katika masira ya maisha yetu. Iman, itikadi. Ikiwa itikad, ikiwa akida haina misingi, haiko rasikh, haijashika mizizi vizuri, suluki ya mtu itakuwa vile vile ni wasiwasi. Atapopambana na mtihani atashindwa kustahimili, atakosa subira, atatilia shaka. Atakapoiona dunia itakuwa ndiyo sababu ya yeye kutia shaka katika baadhi ya yale ambayo kwamba anaambiwa. Yaqin, aqida ambayo kwamba ni rasikh, yenye uthabiti, itamfanya mtu awe na msimamo, awe na thabat, asiwe ni mwenye kulegea. Hawa ndio ambao kwamba tazulu aljibal wala yazulun, majabali yataporomoka wala wao hawawi ni wenye kutingika. Aaru llaha jamajimahum, kama al-Imam Ali bin Abi Talib alayhi salam anavyosema, wakusifu hawa watu wenye thabat na yaqin ni kwamba wamempa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vichwa vyao na wamempa kila kitu chao, kwa hivyo la yubalon. Hivi ndivyo ambavyo kwamba tunaona katika huu msimamo, na anauchukua Ali al-Akbar ambaye kwamba ni shabihu nabii, ni uso wa mtume, ni maumbile ya mtume, ni akhlaq ya mtume, ni nutqi ya mtume. Anatukumbusha kauli yake mtume sallallahu alayhi wa alihi alipojiwa na makufari wa Quraish walipomletea Abu Talib ridwanullahi ta'ala alayhi huu ujumbe, mwambie kijana ya ndugu yako aache kutukana masanamu yetu, aachane na huu ujumbe ambao kwamba anautangaza baina yetu. Nini ilikuwa jawabu ya mtume sallallahu alayhi wa alihi? Wallahi ya am law wada'u shamsa biyamini wal qamara biyasari ala an atruka hadha al-amr ma taraktuhu hatta yudhhirahu Allah au ahlaka duna. Msimamo wa mtume sallallahu alayhi wa alihi kwamba lau watafanya makubwa zaidi, watanipa utawala wa ulimwengu mzima, jua liwe chini ya amri yangu na mwezi uwe ni chini ya amri yangu, yani niwe na command kwa hivi viumbe vyote, ili kwamba niache haya ambayo kwamba nayofanya, siwezi kuyaacha. Haya ndiyo malezi ambayo kwamba yalienda kwa Ahlul Bait alayhimus salam. Huu ndio msimamo ambao kwamba walileleka nao. Hivi ndivyo alivyokuwa Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib salawatullahi salamu alayhi, ambaye ananena akisema, lau kama nitapawa kila kitu cha huu ulimwengu ili kwamba niweze kumpokonya, ili kwamba niweze kuchukua kitu kidogo ya chakula ya mdudu, siwezi kufanya. Ni afadhali ni kuwe ni mwenye kuadhibiwa na kutembezwa katika miba na nisiende nikutane Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na dhuluma ya mja. Huu ndio ulikuwa ni msimamo na malezi ya Ahlul Bait alayhim salam. Hii ndio yaqin na hii ndio dauri ya aqida. Hivi ndivyo ilivyofanya kazi. Leo sisi ambao kwamba tu katika hii zama na katika huu ulimwengu na katika madrasa haya, kitu moja ambacho kwamba lazima tujifunze nacho na lazima tukifanyie bidii ni kulea aqida, kulea imani yetu. Aqida inakuja kwa kusoma, kwa kutafakari, kwa kutafuta huja, kwa kuelewa. Haiji tu kwa kukalid na kufuata bila kuuliza. Ni lazima mtu afungue bongo lake na akili yake na awe tayari kusikiza na awe tayari kutafiti, awe tayari kusoma. Maradhi ambayo kwamba tuko nayo ni kwamba wengi hawataki kusoma, wengi hawataki kufikiria, wengi hawataki kujisumbua na masuala ya kiakili. Kwa hivyo wanapokea tu na kufuata yale ambayo kwamba wataelezwa bila wao ku question. Question everything. Uliza yote ambayo kwamba unaambiwa ili kwamba uweze kuelewa, ili kwamba uweze kujua haki iko wapi. Hii ndio dauri ya aqida. La pili katika maswala ambayo kwamba utayaona yakiathiri haraka ya imam, na hii inatokana vile vile na basira na yaqini waliokuwa nayo, ni utiifu kamili kwa imamu na kiongozi. Aima alayhim salam walipata mtihani ya kutokueleweka na kufahamika na kutambulika kama wanavyostahili kutambulika na watu wa enzi zao na wakati wao, wakionekana kama ni kawaida na watu wengine, kama ni sawa na watu wengine. Labda hivi leo tunavyowasoma aima na tunavyowaelewa na kuwakubali, sio kama vile kila mmoja aliyoishi na wao alivyowaona na kuwatambua, kama vile ambavyo kwamba wachache miongoni mwa watu walioishi na wao waliwajua na kuwatambua na kuwapa nafasi yao. Hivyo ndivyo ilivyo sasa hivi, kwa sababu inategemea daraja ya maarifa. Aliyemuona al-Imamu Ali alayhi salam kama moja tu katika miongoni mwa masahaba alimchukulia hivyo hivyo, na ikawa anaweza kumnakish kama mtu wa kawaida, na akawa hachukulii amri yake uzito. Sisi malezi ambayo kwamba tunayepata na haswa kutokana na Karbala ni kwamba ni lazima ili haraka ifaulu, lazima iwe na kiongozi, kiongozi ambaye kwamba anaongoza kwa basira, na lazima iwe na wafuasi wenye kutii, na wawe ni watiifu bila kuwa watakuwa na shaka na yeye. Na huyu kiongozi ikiwa watamtambua kwa daraja yake na makamu yake, wanaweza kufaulu. Matatizo yetu sisi hata leo katika mijumuiko yetu ni kwamba qiyadat, uongozi ambao kwamba unapatikana unakuwa hauna mashiko, ni kiongozi wa dhahir, na ufuasi wenye uko ni ufuasi wa kimasaleh, si ufuasi ambao kwamba unakuwa ni kwa amri kwamba hii ndiyo hatua ambayo kwamba tutakana kuifuata. Haraka ya al-Imam al-Hussein alayhi salam ilikuwa inawaregesha watu kwa uongozi wa haki, kwa uongozi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa uongozi wa imama na wilaya. Huu uongozi unatakana kuwa ndio unaotembea katika maisha yetu, ndipo iweze kupatikana natija. Na watu ambao kwamba wataweza kutambua hili, wataweza kutambua nafasi ya wilaya na imama ya ukweli, na wakatembea nayo kwa yaqeen, bila shaka ushindi ni wao, kama vile ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametubashiria na kutuahidi katika surati Al-Maida akituambia, waman yatawalla Allah wa rasulahu walladhina amanu fa inna hizballahi humul ghalibun, wenye kuwatawalisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mjumbe wake na wale ambao kwamba wameamini, yani wa aimma wataharifu wakiakilishwa katika zama hizo na Alimamu Ali alayhi salam, hao ndio kikundi cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hao ndio ambao kwamba wana ushindi. Utiifu kamili kwa khat ya imam, kwa kujua nafasi yake imam, si kama mtu tu ambaye kwamba ana haraka ya aina fulani, si kama mtu tu ambaye kwamba ameamka na hisia ya kutaka jambo fulani lifanyike. Lazima kutambua kwamba huyu ni imam maasum na amri yake ni lazima itiwe. Hata wale ambao kwamba watakuja katika kufuata au kutafuta amri ya kutiwa, ni lazima wawe wameegemea hii wilaya na huu uimamu. Na utaona nafasi hii au jambo hili namna lilivyofanya kazi katika Karbala, na ikawa ndio sababu ya moja katika ushindi wa Imam Hussein alayhi salam. Allahumma salli ala rahma Allah man aada salawat ala Muhammad wa ali Muhammad. Tastabshiru almalaikatu bisalawat ala Muhammadin wa ali Muhammad. As-salawatu ala Muhammadin wa ali Muhammadin tudhhibu nifaq. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad. Mfano tunaoupata wa utiifu kwa imam ni mfano wa ndugu yake Abul Fadl al-Abbas salawatullahi wasalamuhu alayhi. Abul Fadl al-Abbas alikuwa ni mdogo wa Al-Imam Al-Hussein alayhi salam, takriban kwa miaka 25 au miaka 24 hivi. Maanake alizaliwa mwaka wa 26 Hijiria. Abul Fadhl Abbas alikuwa kati ya kiwango cha juu cha ilmu na taqwa na iman. Alianza kushiriki katika jihad akiwa kijana mdogo. Ukisoma vita vya Siffin utamwona Abul Fadhl Abbas akiwaangusha mashujaa wa Bani Umayya. Abul Fadhl Abbas alikuwa anapendeza kwa umbile lake na akhlaqi yake mpaka ikawa anajulikana kama Qamaru Bani Hashim. Alijulikana kwa fadhail, alikuwa na maqam ya juu, hakuwa mtu wa kawaida hivi. Pamoja na sifati zake zote alizokuwa nazo, angalia namna alivyokuwa na alaka na ndugu yake, namna alivyomtii al-Imam al-Hussein alayhi salam. Ni mfano wa kila zama, namna alivyofuata nyayo zake al-Imam al-Hussein alayhi salam. Pamoja kuwa wao ni mandugu, lakini akimtambua kwamba ni sayyidi, ni bwanangu, ni kiongozi wangu, ni imamu wangu. Hakuiangalia nafasi yake kwamba na yeye ni kijana yake Amirul Mu'minin, bali alikuwa akimuona ndugu yake kama kiongozi wake, kama imamu wake. Na kila hatua aliyoipiga Imam Hussein alayhi salam alikuwa nyuma yake bila kusita, bila kuquestion. Na ndio maana tunasema katika ziara, fa ni'mal akhul muwasi, bora ya mandugu ambao kwamba walionyesha muwasat na ithar, taa almuti'u li amri llah, kwa kutii amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Abul Fadhl Abbas. Na ndio maana mpaka leo ikawa dhikri yake na ukumbusho wake na makamu yake itakuwa imeenda sambamba na al-Imam al-Hussein alayhi salam. Mwangalie katika haraka yake na usaidizi wake na jihadi yake Karbala, haikuwa inaondoka haraka yake na jihadi yake kwa msimamo wa kindugu tu, bali ukimsikia katika maneno yake akitambua kwamba anamtii imamu wa zama zake. Na hayo ndio malezi ambayo kwamba wanatulea nayo, na hiyo ndio natija ya ambayo kwamba tunataka tutoke nayo. Imamu maasum, amri yake ni yenye kutiwa, amri yake yenye kusikizwa. Ndio kimsikia al-Imam Jaafar bin Muhammad as-Sadiq salawatullahi wasalamu alayhi anasema, kana ammuna al-Abbas ibn Abi Talib alayhi salam nafidh al-basira salb al-iman. Ami yetu Abbas alikuwa ni nafidh al-basira, alikuwa mwenye basira, alikuwa amefunguliwa kifua chake, alikuwa anaiona haq, na ndio maana akastahiki hayo makamu. Na hapo ndipo tunapotakana tuelewe umuhimu wa kutembea kwa basira. Alalim bizamanihi la yahjumu alayhi lawabis, mtu anayefahamu na anayejua zama zake, anajua mambo yake, aiko katika basira, hawezi kuingia katika shubhat, hawezi kuingia katika mushkilat na shukuk, na awe anatembea katika giza, kwa sababu yuko katika mwangaza na anajua khat na sirat. Tunaambiwa katika riwaya, al-amil ala ghairi basiratin kasairi ala ghairi tariq, La yuziduhu sur'atu sayr illa bu'da. Mwenye kutenda bila yaqin, bila basira, bila ya kuwa anaelewa kile anakifanya na msingi wake, yuwafuata tu, ni kama mtu ambaye kwamba anatembea kwa njia ambaye kwamba ni ya makosa. Haimsaidii kwenda mbio isipokuwa kwenda mbali zaidi. Kila anapozidi kusonga anazidi kwenda mbali na haki na njia ya sawa. Chukulia mtu yuko hapa Mombasa anataka kufika Lamu, kisha achukue njia ya Nairobi na aende kwa kasi sana. Umbali gani wa Lamu na Nairobi itakuwa? Awe yuenda mbio tu, lakini atakuwa ameenda ni safari yake ni baina al-mashriq wal maghrib. Hivyo ndivyo kupotea. Watu wakienda bila kuwa na basira na kufanya mambo bila kuelewa wanachokifanya ni kipi. Nguzo muhimu ya ushindi wa al-Imam al-Hussein alayhi salam kwa hivyo ilikuwa ni kwa basira na utiifu ambao kwamba ulikuwa unapatikana katika miongoni mwa wafuasi wake. Bali utaiona hii vile vile rukun ikidhihirika wazi wazi kwa wale ambao kwamba walifuatia na wao namna walivyoicheza duri yao. Rukun ya tatu muhimu ya Imam al-Hussein alayhi salam kufaulu ilikuwa inatamathal na Zainab al-Kubra salawatullahi wasalamu alaiha na al-Imam as-Sajjad Zainul Abidin Ali ibn al-Husayn alayhim assalam.
Muhammad wa ali Muhammad salawat.
Zainab binti yake Amirul Mu'minin hakujulikana sana kabla ya Karbala. Si wengi walomfahamu Zainab kabla ya Karbala, kwa sababu haikuwa ni tabia ya Ahlul Bait kuwatoa mabinti zao na kuonyesha na kuwatanguliza kwa watu, walikuwa wakiastiri. Na Zainab alikuwa ni mfano wa sitara, mfano wa hijab. Sitara na hijab ambayo kwamba haina mfano wake. Zainab katika enzi ya time, nyakati za babake, kama wanavyohadithia, alikuwa akitoka kwenda kumzuru babu yake, yani Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ilikuwa Amiru Mu'minin alayhi salam atamtoa usiku na atazima mshumaa au taa, na atakuwa guarded, atalindwa na Hassan na Hussein. Anapelekwa Zainab kwenda kufanya ziara. Hawakuwa ni watu wenye kutoka. Lakini Zainab katika tarikhi yetu, katika sera, unapomsoma Zainab na unaposoma maneno ya Aima alayhi salam, alikuwa katika ngazi ya juu kabisa ya ilmu na taqwa na ifa, na alikuwa ni mwalimu wa wanawake na mufassira wa Qur'an al-Karim. Anamsifu Al-Imam Sajjad alayhi salam, ya Ammad innaka alimatun ghairu muallama, wewe ni alim, wewe ni mjuzi, yani una ilmu bila kuwa umefunzwa. Kama vile Ahlul Bait alayhim salam zuqqul ilma zaqqa, Zainab salawatullah salamu alaiha ilikuwa ilmu yake ni mubasharatan kutoka kwa baba yake Al-Imam Amirul Mu'minin alayhi salam. Alibeba risala ya Fatima Zahra salawatullah salamu alaiha, alipokea malezi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi. Sasa muone Zainab dori yake baada ya shahada ya Al-Imam Al-Hussein alayhi salam. Nafasi haitusaidii kuelezea dori yake kamilifu, lakini angalia kwamba ndiye ambaye kwamba amechukua dori ya kumhami imamu wa zama zake, Imam Zainul Abidin, kuangalia wanawake na vurugu lote lililokuwa Karbala na fujo zote zilikuwa Karbala na hawa mafedhuli na hawa waporaji, namna ambavyo kwamba alivyokuwa akiact Zainab katika ule usiku wa kuuliwa Imam Hussein alayhi salam, shinda kitu cha kufanya, amemwendea Imam Zainul Abidin alayhi salam, tufanyeje hapa? Akamwambia Amad, firru ala wujuhikum, kimbieni, tokeni, namna mambo yalivyokuwa. Zainab kabla ya kuuliwa Imam Hussein alayhi salam, unaweza kuona kwamba alikuwa anaathirika, utamwona huzun ikitanda katika nafsi yake. Lakini Zainab baada ya kuuliwa Imam Hussein alayhi salam, utaona ushujaa wa babake, utaona thabati ya babake, utaona maana ya subira ya Zainab. Manake tena hakuna kuchelea kafir wala dhalim wala kuogopa wala kufanya lolote. Na utaona namna anavyoanza kutudhihirishia mapenzi yake kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kukubali tadhhiya ya Imam Hussein alayhi salam na kuilinda thaura na damu ya Imam Hussein alayhi salam. Anapoukurubia mwili wa ndugu yake, wakati wakipitishwa kwa mili yao wakienda Kufa, anaunyanyua mwili wa ndugu yake, anauangalia mwili wa ndugu yake, anamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allahumma taqabbal minna hadha alqurban, e Mwenyezi Mungu tutakabalie hii qurban. Kisha anapoingia Zainab alayha salam katika Kufa, katika kasri ya Amir Ubaidillah ibn Ziyad alayhi la'inullah, walipoingia alikuwa ni mwenye kujipotosha au kujiweka katika nafasi ambayo kwamba asiweze kutambulika, mavazi aliyoyavaa na namna ambavyo kwamba alikuwa amejiweka, wasiweze kumjua Zainab. Ibn Ziyad akawa ni mwenye kuuliza baada ya kumwona amekaa, kuna mwanamke ambaye kwamba amekaa huko mbali na amezingirwa na wanawake wengine. Anauliza, ni nani yule mwanamke? Man hadhi? Zainab hakumjibu. Akarudia mara ya pili, mara ya tatu. Baadhi ya wanawake waliokuwa na Zainab alayha salam wakasema, hadhihi Zainab bintu Fatima bintu Rasulillah. Ibn Ziyad akamgeukia Zainab alayha salam, anamwambia maneno haya, alhamdulillahi alladhi fadhahakum wa qatalakum, nashukuru Mwenyezi Mungu ambaye kwamba amewaua na amewafedhehesha. Wa akdhaba uhuduthatakum, amewaangusha nafasi yenu, yani cheo chenu na sifa zenu leo zimeanguka. Angalia shajaa, angalia hikma ya Zainab alayha salam katika kasr ya huyu dhalim na huyu mjeuri, namna alivyomjibu Zainab alayha salam, akimwambia alhamdulillahi alladhi akramana binabiyihi Muhammad, tunamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye kwamba ametukirimu kwa mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wa tahharana min ar-rijs tathira, akatutaharisha na kutusafisha kutakasa kutokana na uchafu. Wa inma yaftadhihu al-fasiq, anayefedheheka ni fasiq, ni muovu. Wa yukadhabu al-fajir, anayekadhibishwa ni anayekwenda na kinyume na amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye kwamba ni fajir. Wa huwa ghairuna, naye ni mwingine, sio sisi. Sio sisi ndio ambao kwamba tunafedheheka. Walhamdulillah. Maneno mukhtasar katika kipindi ambacho kwamba wa katika nafasi ya unyonge, sayyid wao ameuliwa, kichwa chake kiko mbele yao na vichwa vya Bani Hashim. Lakini hii ndio jawabu ya Zainab alayha salam. Ibn Ziyad akasirika na akataka kuchukua hatua ya kumwadhibu Zainab, baadhi ya watu wakamzuia. Kisha akasema maneno haya, Mwenyezi Mungu ameutuliza moyo wangu kwa kumuua twaghia wenu Hussein, na wote walioasi amri katika miongoni mwa Ahli Bait wenu. Zainab alayha salam akajibu maneno hayo, ambapo ukitaka kuyarejelea ni vizuri uyasome Maqatil ndio uweze kuyapata vizuri. Akamuuliza katika maneno aliyomuuliza, vipi uliona kitendo cha Mwenyezi Mungu? Katika baadhi ya riwayat, vipi uliona kitendo cha Mwenyezi Mungu kwa ndugu yako na kwa watu wako? Zainab alayha salam taabiri yake ni hii, ma raaitu illa jamila, yani sikuona isipokuwa uzuri. Hawa ni watu walioandikiwa maut na wakaelekea maut, na mtakusanya siku ya Kiyama na mtakuwa mwenye kuhojiwa, na ujue jawabu lako litakuwa ni lipi. Huu msimamo, huu uthabiti wa Zainab na subira yake na dori yake ya kuzungumza na kuelezea haki ilichangia pakubwa kufaulisha thaura ya al-Imam al-Husaini alayhi salam. Bila ya Zainab na msimamo wake na subira yake na thabat yake, ingekuwa ni vigumu kuhifadhi ushindi wa al-Imam al-Husaini alayhi salam. Lakini kwa sababu ya hiyo iman, hiyo subira na hiyo yaqina, hiyo basira, alijua anachokifanya Imam. Kwa mwelekeo wake na muondoko wake aliweza kudhihirisha na kubainisha uovu wa Banu Umayya, akaweza kufungua uso wao kwa watu. Ukimsoma msomo yake akiwa Kufa, akiwa Syria na kadhalika. Na vile vile al-Imam Zain al-Abidin alayhi salam, dori aliyoicheza vile vile, dauri al-i'lam, kwa sababu kulikuwa na propaganda ya uovu ya Banu Umayya, kama vile propaganda inavyofanya saizi ya media, ukaweza kuelezewa mambo kwa sura ambayo kwamba sio, na watu walikuwa wameelezwa mambo kinyume na vile ambavyo kwamba ilivyokuwa hakika, bali baadhi ya watu walikuwa wakifikiria wakifahamu kwamba Banu Umayya ndio watu wa karibu na Mtume sallallahu alayhi wa alihi, na watu wengine kama vile Ahlul Bait hawa ni Khawarij, hawa ni watu wa nje mwambali. Lakini kwa kile kitendo cha wao kutembezwa katika miji ya Kiislamu na majibizano yaliyokuweko ya kuja kujitokeza wazi wazi ni nini nafasi ya Ahlul Bait na ni nani Ahlul Bait na ni nani Bani Umayya. Na hayo ndiyo yaliyopelekea kufaulu kwa kazi ya al-Imam Hussein alayhi salam. Kwa sababu ya wakati nitakuwa ni mwenye kusimama hapo nikitarajia kwamba atapata nafasi ya kuendeleza mazungumzo haya na tuyafungamanishe na hali zetu tunazoishi ndani yake, ili tuone ni vipi tunaweza kujifunza kutokana na thaura ya Imam Hussein alayhi salam ya islah na marekebisho. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie tawfik kuwa tutaweza kupambanukiwa na kuiona haki na kuweza kuifuata na kuiandama na kusimama nayo. Allahumma ja'alna min jundik fa inna jundaka humul ghalibun, waj'alna min hizbik fa inna hizbaka humul muflihun, waj'alna min awliyaik fa inna awliyaka la khawfun alayhim wala hum yahzanun. Wa ila arwahil mu'minina wal mu'minat والشهداء والصalihin ومن مات على ولاية أمير المؤمنين، نهدي إلى الجميع ثواب سورة المباركة الفاتحة تسبقها الصلوات على محمد وآل محمد.
Siku hizi za Ashura twazitaja kila mara, kwa kubwa mno hasara maadui walotia.